Akikwambia uwe naye kwenye mahusiano utakubali?
Hapana. Yeah, yes, nitakubali.
Lugha sasa inapanda.
Naitwa Amina.
Unatokea sehemu gani?
Nakaa mtaa wa OG.
Unatumia usafiri wa daladala?
Hapana.
Kwa nini?
So mbali na barabarani.
Kwenda labda sehemu nyingine, kwenda maeneo tofauti na hapa Mbezi.
Natumia bajaji.
Hujawahi kabisa kutumia daladala?
Natumiaga.
Ni changamoto gani kubwa umewahi kuiona kwenye usafiri wa daladala?
Unakuta abiria wamejaa kwenye gari. So konda anazidi kupakia tu. Anaendelea kupakia sometime mpaka wengine tunaingilia kati, tunawaambia kwamba mmebeba watu, hamjabeba magunia humo. Hivyo yani.
Nyingine?
Ndio hiyo tu. Nyingine labda barabarani, wakati unavuka barabara unakuta bodaboda hawasimami, hata magari pia sometime huwaga hayasimami, yanapita. Yes.
Ni kama mwanamke, ni sehemu gani ya mwili wako unajivunia kuwa nayo?
Wokote najivunia. Ndio.
Ukiambiwa uchague sehemu kadhaa ziondoke na sehemu kadhaa zibaki, ni sehemu gani utaamua zibaki kabisa?
Siwezi kuruhusu kokote kuondoke kwa sababu najipenda.
Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Ni jina gani unaweza ukamsave mchepuko wako ili yule ambaye uko naye kwenye mahusiano asishtukie?
Naweza nikasevu jina lake Mkato, labda herufi ya mwanzo nikaisevu au nikaandika jina tofauti kabisa. Yes.
Mfano,
Labda kama Abdalla naweza nikasevu D au Dula, hivyo yani.
Mpenzi wako anashikaga simu yako? Kwa nini?
Anachukua, sometime anachukua. Akiona labda niko busy sana na simu, anachukua. Yes.
Hajawahi kukufumania labda na chatting za mtu mwingine?
Aliwahi kunishuku ila sio kunifumania.
Ikawaje?
Alibaki na simu siku mbili.
Kwenye mawasiliano pale, mfano umemsave nusu jina. Kwenye mawasiliano pale huwa unazingatia vitu gani ili angalau hata simu pia ikichukuliwa asije akajua?
Kwanza napenda kuchati, sipendi yani kuchati kuzungumzia mapenzi. Napenda kuchati kuzungumzia maisha, utani, hivyo yani. Yes. Kwenye chatting napenda sana kutumia maisha halisia, kumuuliza mtu, kuchati naye vitu vya kawaida. Ila kuongea naye sauti ndo unakuta naongea naye kuhusu mahusiano nini basi.
Kwa hiyo kwenye SMS kabisa hivyo vitu unaweka pembeni.
Naviwekaga pembeni kwa sababu najijua simu yangu ni mtu ambaye napenda kutupa popote. Yes.
Kwa mfano ukaambiwa uchague kwenye mtu ambaye anajitafuta kwenye maisha, uwe naye kwenye mahusiano au uwe na mbaba ambaye tayari ameshajipata, utachagua mtu gani hapo?
Jesus. Siwezi kuwa na mtu ambaye ashajipata kwa sababu unaweza ukaa naye kwenye mahusiano afu mwisho wa siku ukawa ni kama unanyanyasika fulani hivi.
Kwa hiyo bora ambaye anajitafuta mjitafute wote.
Yes.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Wa Yanga.
Kwa upande wa wachezaji ni wachezaji gani ambao wanakuvutia zaidi kwa upande wa Yanga?
Goalkeeper na Aziz Ki. Ndio ndo nawapenda.
Aziz Ki akikwambia uwe naye kwenye mahusiano utakubali?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi kwa sababu mimi nampenda tu kama mchezaji basi.
Na kwa upande wa Diarra?
Diarra, yes, nitakubali. Yeah.
Lugha sasa inapanda
Inapanda ila sio sana.
Kiingereza.
Sio sana.
Mfano sasa akakwambia umtumie SMS ya Kiingereza, ni maneno gani ambayo utayazingatia wakati unamtumia SMS?
Tazingatia maneno mazuri tu. Yes, kumsifia basi.
Kwenye sifa hapo mpe tupe kama mbili hivi.
Napenda tukifunga magoli staili zake za kushangilia. Tukiondoka na ushindi akiwa anatoka uwanjani staili zake nazipenda.
Kwa mfano sasa ndio uko na Diarra hapa. Kwa lugha ya Kiingereza utamwambiaje?
Tamwambia tu nampenda asiondoke.
Kwa Kiingereza sasa.
I love you me. Nampenda mimi. Yeah.
Utamwambia?
Tamwambia I love you from mimi.
Akikuuliza ni kitu gani unakipenda kutoka kwangu kwa Kiingereza utamjibu?
Siwezi kuongea kwa Kiingereza.
Au utatumia Google Translator?
Yes.
Sasa huoni kama utateseka sana kwenye kuwasiliana?
Amna. Hivyo hivyo.
Wasanii ni msanii gani anakukosha zaidi kwenye ngoma zake?
Jay Melody.
Jay Melody.
Ndio.
Wimbo wake mmoja ambao unaweza kuuimba?
Zipo nyingi, sema sijazikariri mpaka mwisho.
Mmoja tu hata kiitikio.
Kama hiyo nanilia
Mapozi.
Mapozi. Mapozi na ile ya baridi.
Mfano ya baridi hapa tuimbie kidogo.
Ya baridi.
Au mpaka tu play.
Labda iplay kidogo, maana sauti yangu mi peke yangu naogopa.
Neno lolote la kumwambia Jay Melody?
Azidi tu kuongeza madoido kwenye mziki. Basi. Hivyo.
Basi asante.
Asante pia.